Moja kati ya vitu ambavyo ni tishio kwa sasa duniani ni kupanda kwa gharama za maisha.
Na huku taifa likipambana na ongezeko ya bei ya juu ya mafuta ya petroli.
Gharama ya maisha inaendelea kuwa mzigo kwa wengi nchini. Kupanda kwa bei za bidhaa kumepunguza uwezo wa ununuzi wa bidhaa muhimu kama vile unga wa mahindi, gesi na mboga.
Mimi tumekuwa hatuwezi kula, hatuwezi kunywa, hatuwezi chochote. Hayo mafuta, biashara za mafuta zimepanda, zimetufunika kichwa chetu.
Sasa hivi ukisoma maoni mengi ya Watanzania, kuna malalamiko ya kupanda kwa bei za bidhaa.
Na siku zote gharama za maisha zimekuwa zikipanda karne hadi karne, mwaka hadi mwaka, vitu vinapanda bei, hali ya kuwafanya binadamu kuhangaika usiku na mchana ili kuweza kuzimudu gharama za maisha ambazo zinapanda kila siku.
Maisha imekuwa ngumu, imekuwa ngumu na tena inazidi kukua ngumu.
Mwaka 2022, mtandao wa Bankrate kwa kushirikiana na American Psychological Association, yani APA, vilichapisha takwimu ambazo zinaonyesha uhalisia wa maisha kwa watu wote duniani, ambapo mtandao huo unadai kwamba zaidi ya asilimia 65 ya watu wote duniani wanasumbuliwa na msongo wa mawazo kutokana na kukosa fedha za kuwatosha, huku zaidi takwimu hizo zikionyesha kwamba vijana wa Afrika ndio wahanga sana linapokuja suala la kukosa fedha na kusongwa na mawazo. Takwimu hizo zilienda mbali zaidi na kudai kwamba takriban asilimia 82 ya vijana wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 43 wanasumbuliwa na msongo wa mawazo kutokana na kukosa fedha za kuwatosha, na huku takwimu hizo zikidai kwamba asilimia 87 ya watu wanasumbuliwa na msongo wa mawazo unaoathiri afya zao za akili kutokana na kupanda kwa gharama za maisha, hasa hasa kupanda kwa gharama za bei za vyakula na bidhaa ambazo zinatumika kila siku kwenye maisha ya binadamu.
Vilevile wananchi wataendelea kugharamika zaidi kufuatia bei ya unga wa kilo 2 kuuzwa zaidi ya shilingi 200 kutoka shilingi 186. Nayo bei ya kilo 90 za mahindi imeongezeka hadi 6,100 kutoka shilingi 5,300.
Cha kushangaza zaidi ni kwamba wanawake wanaosumbuliwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya kukosa pesa ni 46, yaani kati ya wanawake 100, wanawake 46 wanasumbuliwa na msongo wa mawazo kutokana na kutokuwa na pesa za kuwatosha, huku wanaume ikiwa ni asilimia 38, yaani kati ya wanaume 100 basi wanaume 38 wanasumbuliwa na msongo wa mawazo, takwimu ambazo zinadhihirisha wazi kwamba wanawake wanasumbuliwa zaidi na msongo wa mawazo pale ambapo wanakosa pesa kuliko wanaume ambao ni asilimia 38.
Leo tafuta hela. Leo tafuta hela.
Nakwambia tafuta hela kila siku. Tafuta hela mtu wangu. Tafuta hela wewe mwanangu wewe, tafuta hela wewe.
Ndugu yangu, tafuta hela. Tafuta hela.
Tafuta pesa ndugu yangu. Tafuta pesa, pesa.
Pesa imekuwa bidhaa ama kimekuwa kitu adimu sana kwa vijana, kiasi kwamba vijana wamefika mbali. Kila wanapokiona kitu kizuri kinachohitaji gharama, utawasikia vijana wanakwambia
tafuta pesa. Vitu vizuri huwezi kumiliki kama una pesa. Okay?
Kauli hii ya kutafuta pesa imeshika sana kasi miongoni mwa midomo ya vijana, kwa sababu vijana wanaona kwamba njia pekee ya kujikimu na kupambana na upandaji wa gharama za maisha kila siku ni kutafuta pesa. Lakini je, ukiachilia mbali kwamba vijana wanapambana kuzitafuta pesa, ni kitu gani ambacho kinasababisha pesa za vijana zipotee katika namna ya kutatanisha? Kwa sababu bado tukirudi kwenye uhalisia ni kwamba vijana wanatafuta pesa na wanazipata kuliko kuzilinda na kuzitunza pesa ambazo mtu amezipata. Kama wewe ni kijana utakuwa shahidi, ni rahisi sana kupata 10,000, lakini baadaye ikifika jioni huna chochote, na unaweza kukuta mtu ana uwezo wa kuingiza zaidi ya shilingi 20,000 kwa siku, lakini ukija kumuuliza mwisho wa mwezi ana kiasi gani, kijana atakuonyesha viganja, kijana atakwambia hana chochote, hana lolote. Na hapa Ndipo wengi wao husingizia chuma ulete, husingizia kurogwa. Lakini je, ni kweli vijana wanarogwa ama wanawekewa chuma ulete, kitu ambacho kinapelekea pesa zao kupotea? Ukweli wa mambo uko wazi kwamba vijana wengi wanatengeneza pesa, lakini mwisho wa siku wanazitumia vibaya. Na hapa ndipo ninataka tuelewane. Kutengeneza pesa ni rahisi sana kuliko kuzilinda pesa. Ni vyepesi sana kutengeneza shilingi milioni 1, lakini kama huna mikakati ya kuitunza ile milioni, ukawa na matumizi yanayokuzidi, utajikuta milioni yako si lolote, na utajikuta hauna utofauti na yule mtu ambaye anakaa chini kila siku haingizi chochote, kwa sababu kama unaingiza milioni alafu unatumia milioni, inamaanisha unakuwa hujafanya chochote katika mahesabu ya kawaida yenye kuleta mantiki kichwani. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea vijana kupoteza pesa katika njia za kutatanisha, na kama umekuwa ukipoteza pesa yako bila kujua, basi umekutana na video sahihi kwa ajili yako, na kama ikikupendeza, subscribe ili uwe wa kwanza kupata maarifa yanayotokana na channel hii. Sababu ya kwanza ambayo inazifanya pesa za mtu zipukutike kama ambavyo mti hupukutisha majani wakati wa kiangazi ni kukosa akili ngumu. Kukosa akili ngumu ndiko ambako huwa kunapelekea manunuzi holela, na manunuzi holela ndiye ambayo hupelekea pesa kupotea, kwa sababu pale ambapo mtu anazipata pesa huwa kuna mabadiliko ya kiakili ambayo huwa yanamkuta mtu wakati akiwa na pesa na wakati ambao hana pesa. Wakati ambao mtu hana pesa, akili huwa inakosa utulivu, akili na moyo vinakosa amani kiasi kwamba mtu huwaza namna gani ya kuzipata pesa. Lakini mara baada ya mtu kuzipata pesa, akili yake inabadilika haraka sana, na ndipo mtu mawazo yanamtuma kwamba yampasa kununua kile kitu ambacho amekimisi muda mrefu, na hapa ndipo mtu hukumbuka kununua nguo, kununua viatu, kununua simu mpya, kununua kila kitu kipya, ili mradi tu aonekane mtanashati. Na hichi ndicho kipindi ambacho mtu hufanya chini juu, ili watu wengine wamuone kwamba amezipata pesa.
Tafuta hela, mtu wangu. Simu ni iPhone, tuna iPhone yenyewe isiwe na button.
Na hapa ndipo Will Rogers aliwahi kusema kwamba too many people spend money they earned to buy things they don't like to impress people they don't like, akimaanisha kwamba watu wengi hutumia pesa ambazo wamezipata kununua vitu visivyowafaa kwa ajili ya kuwafurahisha na kuwapendezesha watu wasiowafaa. Kununua gari bila malengo, kununua simu bila malengo, kununua nguo bila malengo, ama kununua anasa ili mradi watu wakupe.